Fairmont Royal Group of Companies ina mambo mengi yatafanya, lakini kwa leo na kwa sababu ni lengo ambalo tunataka tulifanye kwa ufupi, tutaeleza machache tu na ambalo itatumika hii kama ngazi ya kuweza kujua hayo mengine yatatekelezwa vipi. Na kwa sasa, kwa kuanzia maeneo ambayo kampuni yake itaanzia kwa Tanzania ni katika eneo la elimu. Sasa kupitia eneo la elimu kuna kitengo au kuna kampuni ndogo inayofahamika kama Fries. Fries maana yake nafikiri tunaweza tukaona ni kampuni ambayo itasimamia mbinu mbadala maalum za kielimu ambazo zitaweza kumsaidia yule ambaye anataka elimu kuweza kuitumia elimu hiyo anayoipata kumsaidia katika kupata ama kazi ama kusoma zaidi ama aweze kuwa mfanyabiashara katika eneo analolisomea. Tumeelewana? Kwa maana ya kwamba imeonekana kwamba vijana wengi au watu wengi tunasoma lakini tunashindwa kutumia ile elimu tunayoisoma kutusaidia katika kutekeleza au kujibu maswali ya changamoto za maisha tunayopitia nayo kila siku. Kwa hiyo kupitia katika kampuni yake ya Fries, ambayo hiyo ndiyo itakayotumika katika kusimamia syllabus, kwa maana ya kwamba ita design syllabus au itatengeneza syllabus ambazo zitakupa nafasi wewe kupitia katika elimu ambayo itatolewa na hiyo kampuni kuwa na uwezo wa kupata ajira mara moja baada ya kumaliza kozi zake. Lakini si tu hilo, elimu ambayo itatolewa na Fries itakusaidia pia wewe kuweza kujiajiri wewe mwenyewe, ama kwa kuanzisha kampuni yako au kwa kushirikiana na mtu mwingine ukawa na kampuni ambayo mnaweza mka. Kwa hiyo elimu badala ya kusoma kwa kutimiza wajibu, ukasoma katika jambo fulani ambalo baada au hata wakati unapoanza tu katika elimu hiyo ukaanza sasa kuitumia na hatimaye kupata kipato na maisha yako yakawa yanaendelea. Sasa hapa tutatengeneza mfano wa module au ni mfano wa namna ambavyo elimu hiyo ambayo imeanzishwa na kampuni yake itakavyoweza kuwasaidia wanafunzi watakaopitia katika shule yake na kuweza kupata kipato tangu siku ya kwanza unapoajiriwa, unapoingia katika shule. Nafikiri haijawahi kutokea. Unaenda unataka kusoma O level form 1, unaingia tangu siku ya kwanza unasoma, alafu wakati huo huo unapata mshahara. Sijui kama ishatokea kwamba unaweza ukasoma alafu na kupata mshahara pale pale. Ukisema unaenda A level, unaenda form 5 unasoma, lakini kuanzia siku ya kwanza unapata mshahara. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mbinu ambayo itatumika kuwafanya Watanzania waone si tu kwamba unasoma ili uweze kujua kitu fulani na hatimaye usijue utakitumiaje, lakini kuanzia siku ya kwanza utakapoingia darasani katika kozi yoyote ambayo inapitia katika vyuo vyake utaweza kupata mshahara. Hiyo haijawahi kutokea na nafikiri ni mfano ambao kila mtu angependa aushuhudie na si ajabu aweze kujiunga. Lakini si tu hilo, kupitia katika aina ya elimu atakayoileta, utakapopitia katika elimu hiyo utapata nafasi ya kutumia hiyo elimu kuweza kwenda katika elimu ya juu katika chuo chochote duniani. Nafikiri leo unasoma ukimaliza form 4 au form 6, ukisema nataka nikasome Marekani, nikitaka nikasome sijui Uingereza, nikasome wapi, inabidi uanze upya kwa sababu hakuna mahusiano ya cheti cha Tanzania na cheti cha Uingereza moja kwa moja. Lakini kupitia kampuni yake utakapoingia tu katika kozi yoyote, tayari umejiunga katika mtandao wa kozi hiyo katika nchi nyingine yoyote. Kwa hiyo cheti utakachokipata ndiyo pasipoti yako ya kwenda kusoma nchi yoyote duniani. Hutakuwa na sababu ya kupitia katika mtihani mwingine au mafunzo mengine yoyote kujiunga na A level au chuo kikuu au ngazi au chochote kile ambacho kinahusiana na elimu hiyo ambayo umeipata utakayokuwa ukiwa Tanzania. Kupitia katika kampuni hiyo ya Fairmont Royal Group of Companies, wengine tunaweza tukanufaika, tukapata faida ya hiki ambacho amekileta, tukiacha mambo mengine mbalimbali yatafuata katika siku zinazofuata. Kwa hiyo na hakika mtakapofahamu nyinyi ni rahisi wengine.
Lengo letu sisi ni kumgusa yule mwananchi wa chini kabisa kwa kutumia mawazo yake mwenyewe kulingana na mazingira aliyonayo, tuweze kuyahuisha aweze kufanikisha kwa ngazi ama kwa lengo la kisasa zaidi, ili aweze kupata mafanikio. Tumekuja na utaratibu huu wa kuainisha hatua toka hatua, na tunaweka kwenye mtandao wa kisasa. Ukifungua kompyuta unaona kabisa tumekwenda kijiji kadhaa, kempu kama hii, tumekutana na wananchi wa pale, tumeongea nao, tumeongea na viongozi wa eneo husika, wa kiserikali ama wa kijamii ama wa kiroho. Tumeongea nao tukawaweka, tukakuta mahitaji yao yanaenda vipi na namna gani hawa watu wanaweza kutekeleza kwa urahisi zaidi tukitumia njia gani. Hayo yote tunayapata kutoka kwao. Sasa tukiyafuata hayo, tukiongezea sasa na ujuzi ambao tumekuja nao, pamoja na kuwashirikisha na kuwasaidia katika masuala sasa ya uwezeshaji, kama ni vifaa, kama ni utaalamu, vyote hivyo vinakuja kubebwa na mawazo yao na utashi wao.
Wazo zuri alilolileta tunaweza tukaliunga mkono kwa kuwapa uzoefu wetu, jinsi ambavyo wanaweza wakaleta wakufunzi kutoka nchi mbalimbali waliobobea duniani, wakawafundisha Watanzania wetu, wakapata ujuzi wanaohitaji na hapo kuweza kuajirika moja kwa moja. Lakini zaidi ya hapo, katika kufanikisha mafunzo haya yanaitwa ya masafa, ni ujuzi ambao unahitaji taaluma ya pekee. Kwa hiyo huu ujuzi ambao sisi tumeupata kwa muda wote, tuna mipango ya kuweza kuwagawia ujuzi huu katika mazingira ya Kitanzania ili kuhakikisha kwamba mradi huu hauwezi ukakwama, utafanikiwa. Kwa hiyo kwa uwezo ambao upo wa kitehama na jinsi ambavyo Watanzania nao ni wabunifu hata kutumia tehama, tunategemea kwamba tutashirikiana nao katika kwenda nje.
Sasa sisi kama serikali, pale mtakapoona kwamba mnahitaji tuwe pamoja na nyie ili kufikia yale malengo yetu. Wamesema kwamba tunaanzia Tanzania, lakini lengo ni kufikia na nchi nyingine za Afrika. Tuko pamoja, tutashirikiana ili kile ambacho mnataka kukifanya ili kibakie alama baada ya sisi kuondoka, tuko pamoja na nyie. Tunashukuru sana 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 sana. Najihoji kwa nini Goba? Nashindwa kupata majibu kwa nini Goba. Lakini kwa nini Tanzania kwanza? Kwa hiyo mimi niseme kwa niaba ya serikali, sitaki kuchukua muda mwingi, lakini naahidi kwamba tuko pamoja na nyie, mkuu wa wilaya yuko sambamba na nyie, tutashirikiana ili kila ambacho mmekipanga kiwafikie wananchi kwa mustakabali mzima wa maendeleo.
As global citizens, how important it is for us to live with acceptance, love, tolerance, knowing our rights as per United Nations Human Rights Declarations. We need our companies, as Mr. Balbo has mentioned, Fairmont Group of Companies, he's already mentioned like maybe 20 times, is going to provide 95% of the support for this mission, which will be launched from Goba.
Yes, you're right.
And that is the selection of the divine. Honestly, I had no idea where Goba is until last Wednesday. So I'm as new as you can imagine, but still trying to sort out what's happening. We are trying to set the pilot project in such a way where they are sustainable. Only 10% will be taken away for the trust management and overhead expenses. Because in past, by profession, I'm an auditor. In past, we have seen 90% or 80% going to various expenses and barely 20 to 30% going on the ground. And what does it cause? Is the projects shut down? So we need to come up with a solution, better strategies where we invest more on people than infrastructure. So in my case, in all of my projects, you will see I work with the government.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony.
Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.